Watu wa Mungu, leo nimewaletea mbele yenu ni baadhi ya watoto wa kikosi kazi, na leo ni siku ya Christmas.
Amen.
Nimetaka wao waongee machache. Kwa nini wao hawajaenda kutembea mtaani, alafu hawajanunuliwa nguo mpya, wamevaa nguo zile zile ambazo wanavaga kila siku? Ni wawili tu hapa hawana majoo, naona kaka kengine kalikuwa kamejisahau akajaona kalipoweka, lakini wengine hawa ni zile zile nguo zetu, ni sare zile zile, ni majoo yale yale. Nataka niwahoji kwa nini wenyewe hawajaenda kuzurura mtaani, lakini sio kuzurura mtaani tu, kwa nini wenyewe hawajanunuliwa nguo mpya na bado wanajisikia vizuri? Nianze na Shangwe hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ameni sana.
Amen. Mimi sijaenda mitaani kwa sababu naona huko mitaani hamna kinachonisaidia, na nipo hapa kanisani. Yaani sisi hapa kanisani kila siku ni Christmas, yani sisi kuabudu ndo Christmas yenyewe, sio kama wenzetu hivyo wanavyosema ni Christmas sijui sikukuu. Si kila siku ni sikukuu hapa kanisani.
Ehe.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kipekee, na pia sijanunuliwa nguo kwa sababu naona hizi hizi zinanifaa, hizi hizi tu zinanifaa. Haleluya.
Amen, amen, amen sana. Ehe, hayo ni maoni ya Shangwe. Nakwambia hizo hizo zinamfaa. Zinamfaa na zinamtosha. Anasema yeye kila siku hapa kanisani ni sikukuu. Lakini twende kwa kaka hapa. Kwa nini wewe hujaenda mtaani kwenda kutembea, mpo kanisani?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mimi sijaenda mtaani kwa sababu sijaenda Christmas, kwa sababu huko Christmas tunaweza tukaumia, ndio maana nimebaki hapa
Naweza sauti yako iko chini.
tunaweza tukaumia huko mtaani, ndio maana nimekuja kanisani ila niepuke na hivyo vyenye vitaniumiza. Ndio maana nimekaa hapa kanisani.
Mhm.
Hapa kanisani ndio hivyo unakuwa umepumzika, kama kwenye nanili kucheza huko kupiga baruti, unakuwa umepumzika, kuona nili kuchekana kama wao hujavaa nguo mpya. Mimi hapa sasa hivi ndo naona hapa ndo nimevaa nguo za nyumbani, hapa ndo vizuri, nimevaa vizuri, hapa ndo nimefurahi, nimevaa
Ehe. Hamna kuchekana, wote mko sare sare hapa.
mimi nimevaa hapa ndo nimevaa nguo sio mpya, nimevaa hivi hivi kwa sababu hivi hivi hizi nguo hizi hizi ndo nazovaga siku zingine, ndio maana nimevaa hivi hivi.
Naam.
Ndio.
Haujisikii vibaya kwamba mama kwa nini hajaninunulia?
Hapana, sijisikii vibaya.
Na nyumbani kuna pilau, kuku.
Hapana.
Hey, labda wamewapa hela za kwenda kula sikukuu pipi.
Hapana.
Ehe. Twende kwa dada hapa. Yeye naona ongea. Wewe uongei. Ehe, twende kwa dada Sara hapa. Kwa nini wewe unajisikiaje kwanza kuwepo, nisikuulize swali, unajisikiaje kuwepo kanisani na haujaenda mtaani kwenda kula pipi, kwenda kula sijui makorokoro mengine mengi?
Mi kwa sababu sijaenda mtaani kuzuru, kwa sababu unaona hapa hapa kanisani ndio nguvu yangu, ndo yani ndio Krismasi yangu. Na pia nini hizo hela za kwenda kununulia pipi, hizo hizo hela ndo nitaweza kununulia kutolea hata, naweza kumtolea hata sadaka Mungu.
Ehe.
Kwa hiyo hizo hela hizo hizo hela nitaweza kutolea Mungu sadaka, naweza kununua vitu vingine.
Naam. Naam.
Amen.
Amen, mbarikiwe sana. Hawa ni baadhi ya watoto wa kikosi kazi, naona wengine wako kuomba. Kama unavyosikia sauti ya maombi inaendelea huko, nimetaka wachache tu waje mbele yenu na kuonyesha wao walivyosherehekea sikukuu yao. Kwa kweli hata wazazi wenyewe tumepumzika sana, kwa sababu tumebebewa sana mzigo wa kuhangaika kwamba sijui sikukuu tutafanyaje, sijui tukope watoto wetu iwe hivi, tukope sijui tufanyeje, lakini tumepumzika sana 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 mpaka wengine tunakuja kushtukia eti Krismasi wanakulaga wali, sijui wananunuaga nguo mpya watoto wetu. Yaani watoto wa kikosi kazi kwa sehemu kubwa hawajui hiyo kwamba Krismasi wanavaga nguo mpya, sijui kuna kula wali, hawaelewi kabisa. Na ndio maana ukiwaona wako huru kabisa na wamevaa nguo za kawaida kabisa, na basi wanaendelea kumcha Mungu na wanafahamu kabisa kwamba huwa tunajifunza nini kanisani. Na ndio maana wote unakuta nakwambia kwamba Krismasi yetu ni sisi kuwepo kanisani. Yani sisi kwetu kila siku ni Krismasi. Yani kila siku kwetu sisi ni sikukuu. Wanaelewa yale maneno ambayo babu yao anakuwa anafundisha, na sisi tunasema hii ndo namna ya kumlea mtoto katika njia impasayo, hakika naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hivi ndivyo walivyosherehekea mkesha wa mwaka mpya. Hivi ndo walivyosherehekea kwa maombi, kwa kulia sana. Ni wadogo umri wao, lakini ukiangalia hapana, hata watu wazima inabidi tujifunze hapa. Amen.
Natamani kufika, unitangulie Bwana, ninatamani kufika, unitangulie Bwana, ninatamani kufika, unitangulie Bwana,